Mpambanaji wa kweli mwisho wake huwa ni kifo. Haki inapokosekana kiza hutanda. Mfahamu Innocent Otto, mtoa roho za watu na rafiki kindakindaki wa Mfalme Suleiman wa Afrika, Joseph Kony. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice kwa Instagram, unanifollow kama Rich Voice Official. Sasa basi, rejea andiko la kwanza siku na tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 1995 cha LRA, kwa maana kwamba Lord Resistance Army walituma kikosi cha watu wasiopungua 300 kwenda kuvamia katika kijiji kimoja kaskazini mwa Uganda. Kijiji hicho kilifahamika kama Atiaki, ambacho kipo katika wilaya inayofahamika kama Umuru ama Gulu huko kaskazini mwa Uganda. Wanakijiji hao hawakujua kama siku za mwizi ni 39 ya 40 ni kifo. Mapema kabisa Lord Resistance Army walifanikiwa kuzunguka kijiji hicho na wananchi kwa ujumla wake. Punde tu baada ya kuzunguka kijiji hicho, kiongozi wa kundi hilo mtaalamu Innocent Otto alitoa amri watu wote waliopo katika kijiji hicho wachapwe risasi na sivyo vinginevyo. Maana kulingana na madai ya Innocent Otto ni kwamba wananchi wa kijiji hicho walikuwa wamewasaliti, lakini ni pamoja na kutumika vibaya na serikali. Hata hivyo, kipindi chote ambacho mashambulizi ya kuuawa kwa wenyeji wa kijiji cha Gulu, vikosi vya Uganda havikuwepo, na ndani siku moja tayari LRA walikuwa wamekwishaua watu 170 mpaka 220. Watu walilia na kuomba msaada, lakini hawakupata msaada wowote kutoka serikalini. Mauaji ya Atiak ni moja mauaji makubwa kuwahi kufanyika na Joseph Kony kutoka mwaka 1987. Na hata hivyo, wataalamu wanadai kwamba mpaka mwaka 1989 Lord Resistance Army kilikuwa ni moja kikundi kidogo sana cha waasi, lakini mpaka mwaka 1990 Lord Resistance Army lilikuwa ni moja ya kundi kubwa na tishio Afrika Mashariki na Kati, huku kundi hilo likiwa linafutwa kwa udi na uvumba. Lakini pia baada ya kufanya mauaji ndani ya kutisha, Lord Resistance Army walifanikiwa pia kuteka raia wa kawaida wasiopungua 200, wakiwemo watoto wadogo. Katika mateka hayo kuna ambao waliwachukua na kwenda kuwamiminia risasi, na wengine waliwabaka na kuwafanya watumwa wa kingono, na waliobaki walitokomea nao msituni. Aliyetoa amri ya kuvamiwa kwa kijiji cha Atiaki na kuua watu wasiokuwa na hatia alikuwa ni mmoja wa kiongozi wa ngazi za juu, kwa maana kwamba Lieutenant Innocent Otto, mmoja rafiki wa karibu sana wa Bwana Joseph Kony, binadamu pekee aliyekuwa amepanga kuanzisha taifa litakalofuata na kuishi katika amri 10 za Musa. Kama hiyo haitoshi, katika maisha kila kitu siku zote huwa na sababu. Innocent Otto aliamua kufanya umafia na mauaji kwa kuzingatia sababu kuu tatu. Kwanza, alitaka kuwaonyesha watu wa kaskazini mwa Uganda kwamba serikali ya Uganda haina uwezo wa kuwalinda wananchi wake wenyewe. Lakini sababu nyingine ya kufanya mauaji ilikuwa ni kwa nini wananchi wa Acholi walikuwa wanashirikiana na Kaguta Yoweri Museveni, na sababu nyingine ilikuwa ni kufanya uhalifu pamoja na kuiba mali na pesa kwa ajili ya kuendesha harakati zao. Lakini pia itakumbukwa ya kwamba walikuwa wanahitaji wanawake na vijana kwa ajili ya kuongeza nguvu katika jeshi lao. Unajua, kuna watu wana mipango hapa duniani. Sema unakuta mipango mingine ingewezekana kufanyika miaka 1930 kama walivyofanya wakina Adolf Hitler kuanzisha taifa ambalo alikuwa analitaka yeye. Lengo la Joseph Kony na wafuasi wake lilikuwa ni kupata eneo na kuanzisha taifa lililokuwa analitaka yeye na kuweka mfumo mpya kimaisha na mawazo. Haya aliyatoa kwa mbabe wa kivita kutoka Cambodia aliyefahamika kama Hamarath. Huyu mwamba alikuwa anaungwa mkono na Vietnam pamoja na China. Alipambana msituni kwa miaka zaidi ya 20 na baadaye akaingia ikulu ya Cambodia Hawatakaa wamsahau Mbabe Hamaraf. Ndivyo ilivyo. Kila mtu alikuwa anapambana kuhakikisha anaweka historia hapa duniani. Kuna wengine walikosa maarifa wakaumiza watu sana. Kuna wengine walikosa maarifa wakatumia nguvu kubwa wakatesa watu ili kufanikisha mambo yao. Lakini kuna wengine waliingia msituni kwa maslahi mapana ya watu wao na sio vinginevyo. Ila katika hii dunia ili ufanikiwe kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa kuvifanya. Cha kwanza, kutumia akili ama kutumia nguvu. Sasa tuendelee. Bado kundi la LRA liliendelea kufanya mashambulizi kwa raia wasiokuwa na hatia mfululizo kwa muda wa miaka 7 katika maeneo tofauti tofauti ndani ya Afrika. Operesheni zao walizifanya ndani ya taifa la Kongo. Walifanya operesheni ndani ya taifa la Sudani Kusini. LRA walifanya operesheni zao ndani ya Afrika ya Kati pia. Joseph Kony alisababisha hali ya usalama kuwa mbaya zaidi. Aliyekuwa anasimamia mauaji hayo alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Innocent Otto, akiwa na mkuu wake wa kazi Joseph Kony. Kuna shambulizi lingine la kushangaza ambalo liliacha simanzi na kuua watu wengi zaidi. Lilikuwa ni shambulizi la tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 1996, na baada ya tukio hilo ndipo LRA likaonekana wazi kwamba Joseph Kony amekuwa tishio, maana kama ilifika wakati alianza kuua watu wasiokuwa na hatia. LRA waliendelea kumwaga damu za watu. Mwaka 1996 kaskazini mwa Uganda kulikuwa na msafara mkubwa wenye magari yasiyopungua 20, huku yakiwa yamesindikizwa na kikosi cha wanajeshi wasiopungua 14. Na msafara huo ukiwa unakatiza katika kijiji cha Karuma ama Pakwach ukifahamika hivyo. Ghafla tu msafara huo wa kiraia ulifanyiwa ambushing, yani ulivamiwa na kikundi cha wanamgambo Joseph Kony na kumiminiwa risasi nyingi kuliko kawaida na kusababisha vifo kutoka watu 50 mpaka watu 110 ndani ya siku moja pekee. Na hata wale ambao waligoma kutoka kwenye gari walikamatwa na baadaye kufungwa kamba na kumiminiwa risasi. Pale haki inapotea, basi giza la umauti hutanda. Itakumbukwa kwamba lengo la Joseph Kony tangu mwanzo lilikuwa ni kumwondoa Yoweri Kaguta Museveni madarakani na kuanzisha taifa litakalofuata misingi ya Kikatoliki na amri 10 za Mungu. Ila baada ya mambo kugoma akawageukia wananchi wa kawaida. Mashambulizi hayo yalikuwa ni moja mashambulizi ya ghafla sana na yaliyosababisha simanzi kubwa sana, huku akifanya hivyo kama kulipa kisasi kwa Kaguta Yoweri Museveni na kuwakomoa wananchi ambao walikuwa wamegoma kuliunga mkono kundi hilo. Joseph Kony hufahamika kama Suleiman wa Afrika, maana anasadikika kuwa na wake zaidi ya 60 ambao wamekuwa akiwaoa katika harakati zake za msituni. Joseph Kony, mganga wa kienyeji na mtumishi wa Bwana aliyekuwa na malengo ya kuwakomboa watu wa jamii ya Acholi, lakini baadaye akageuka kuwa mwagaji damu mkubwa Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati. Mtetezi wa haki za binadamu nchini Marekani anasema kwamba njia ya mtetezi wa haki ni kifo, lakini mbali na yote Kony kapotea kabisa mbali, na kwamba ameua watu wengi mno, ila amepotea kama Yesu mawinguni, japo kuna ambao wanadai ya kwamba Joseph Kony ni mchawi. Kama hujanielewa ni kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika moja ya hotuba zake aliwahi kusema kwamba mtu akizoea kula nyama za watu basi hawezi kuacha, bali ataendelea tu kula nyama za watu. Lakini pia kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba shetani huwa hazeeki. Ndivyo ilikuwa hata kwa Lord Resistance Army. Hawakuacha kuendelea kuvamia na kuteka vijiji pamoja na kubaka na kuwatumikisha wanawake kingono na kuwatumikisha watoto wadogo chini ya umri wa miaka 12 mpaka 16 kijeshi. Mbali na yote hayo, wahusika wakuu wa Lord Resistance Army hakuna hata mmoja aliyewahi kukamatwa mwaka wa 25 sasa.
Lieutenant Innocent Otto hakuona ajabu kufanya unyama na wala hawakuwa na hofu yoyote ile. Tayari roho ya huruma ilikwisha kutoka zamani sana. Lord Resistance Army walifanya unyama pasipo kumwogopa Mungu. Walifanya unyama pasipo kuogopa mizimu ya mababu zao. LRA walipovamia vijiji walibaka, waliiba, walitesa na kuondoka na kundi kubwa la wanawake na kutokomea porini. Jean Bosco Ntaganda aliwahi kuwaambia wanajeshi wake kwamba mnapokuwa porini, basi chochote kilichopo mbele yetu ni halali yetu. Mmesikia? Yes, Commander. Walifanya unyama pasipo kuogopa laana ya wazazi wao. Walifanya laana pasipo kuogopa laana za wazazi wao. Ilikuwa kisasi juu ya kisasi. Kama hiyo haitoshi, tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 1996 mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 1996, wananchi katika kambi ya wakimbizi nchini Sudan walitamani mvua inyeshe na ardhi pasuke ili waingie baada ya kuvamiwa na kikosi cha LRA na kuchapwa risasi. Shambulizi hilo lilitokea katika kambi moja ya wakimbizi inayopatikana katika wilaya ya Pader, ambapo shambulizi hilo lilipelekea zaidi ya wakimbizi 100 kuaga dunia. Wazungu walishaacha kuchapana chapana risasi hovyo, ila Afrika ndio tunazidi kumalizana. Ndiyo maana Peter Both aliwahi kusema, Waafrika ni wapumbavu sana, wape silaha wataanza kuuana wenyewe. Kama hujanielewa, achana na hayo. Kuna shambulizi lingine lilifanyika mnamo tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 1997 mpaka tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1997. Shambulizi kubwa kuwahi kufanywa likiwalenga raia wa kawaida. Kwa ujumla, shambulizi hilo la kishetani lilifahamika kama Palabek Massacre. Katika mkasa huo walikufa watu zaidi ya 412, na wakati watu hao wanavamiwa hakukuwa na ulinzi wowote ama polisi yoyote. Watu walipigwa mpaka kufa pasipo kupata msaada wowote kutoka mahala popote. Watu walibakwa usiku kucha pasipo msaada wa polisi ama serikali. Hata hivyo, katika moja ya changamoto za serikali nyingi za Kiafrika ni kushindwa kutoa usalama wa kutosha kwa wananchi wake, maana tatizo la watu kupigwa na kuuawa pasipo kupata msaada wowote kutoka kwa serikali yamekuwa yakifanyika sana Nigeria, Cameroon, Sudan, Somalia pamoja na Afrika ya Kati na maeneo mengine mengi. Kama hiyo haitoshi, katika ubakaji, mauaji na uvamizi ambao umekuwa ukifanywa na LRA kwa miaka 1990 umekuwa ukisimamiwa na lieutenant anayefahamika kama Innocent Otto, rafiki mkubwa wa Joseph Kony, na huyu alikuwa anaratibu mambo mengi sana, hususan matukio makubwa ya kushangaza. Alifahamika vizuri katika mauaji ya kutisha ya Atiak ya mwaka 1995. Aliogopeka sana miaka hiyo ya 1990, maana alikuwa ni simba wa porini mla nyama za watu. Kipindi cha uhai wake huko nyuma hakukuwa na roho ya huruma kabisa. Kulingana na mtazamo wake, alikuwa anadai kwamba anawafundisha watu adabu. Innocent Otto alizaliwa kama wengine mwaka 1946, mwaka mmoja baadaye baada ya vita vya pili vya dunia kutamatishwa. Na Innocent Otto alikuwa anafanya operesheni zake kusini mwa Sudan na kaskazini mwa Uganda. Mtaalam Innocent Otto alifanya maasi mengi sana na alikuwa ni mmoja wa watu watano wa ngazi za juu wa kundi la LRA ambao walikuwa wanatafutwa kwa udi na uvumba, tayari kufikishwa kizimbani na kujibu mashitaka huko ICC. Inaonekana sana hiyo ikawa haitoshi. Mnamo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2005, mahakama ya uhalifu wa kivita yani ICC ilitoa waranti ya kukamatwa kwa mbabe Innocent Otto, maana kwa unyama na ukatili aliyokuwa ameufanya hakupaswa kuendelea kubaki mtaani. Lakini mbali na kwamba alikuwa anatafutwa akiwa amekufa ama yuko hai, bado ICC haikufanikiwa kumpata. Waswahili wanasema kwamba wahuni sio watu, na katika hii dunia tunakubaliana ya kwamba hakuna mbabe katika hii dunia. Kwa wakati fulani Bwana Innocent Otto Alianza kutoonekana mara kwa mara, na mpaka mwaka 2007 kuna taarifa zilisambaa kwamba pengine Innocent Otto alikuwa amekwisha aga dunia, na taarifa hizi zilisambaa kwa kasi ya moto wa kifuu. Lakini pia sio kweli kwamba wagumu huwa wanadumu. Lakini pia Biblia inadai kwamba ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Lakini cha ajabu kuliko vyote ni kwamba waasi huwa wanageukana. Mwaka 2008 taarifa za kifo cha mtoa roho Innocent Otto zilithibitishwa, na huo ndio ukawa mwisho wa maisha mbabe ya kivita mtaalam Innocent Otto. Kuna taarifa zinadai ya kwamba Innocent Otto aliuawa kwa kuchapwa risasi mnamo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2007, na kifo chake kilitokea baada ya kutofautiana kimtazamo na bosi wake Joseph Kony katika eneo linalofahamika kama Garamba, na hii ni baada ya kupishana kauli ya kusaini mkataba wa amani. Baada ya utofauti huo, ikaonekana wazi kwamba Innocent Otto anataka kumgeuka Joseph Kony, na baada ya hapo amri ikatolewa achapwe risasi. Kwa muktadha huo basi, tunapaswa kukubaliana kwamba huwezi kuwa bora wakati wote. Huyu mwamba Innocent Otto alijiunga na Lord Resistance Army mwaka 1987, na kulingana na uchapakazi wake hakuachwa hivi hivi, alipandishwa cheo na kuwa lieutenant na kuwa mmoja viongozi watano wa ngazi za juu kabisa kabisa. Itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice kwa Instagram, unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.